Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye uwanja wa Mbae ambao unapatikana hapa Mbae Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo kuna ligi ambayo inaendelea, ligi ambayo inafahamika kama Birthday Cup ambayo imeandaliwa na ndugu Musa Ali Chiwaula, kwa maana kwamba kuna jumla ya timu 8 ambazo zinashiriki mchuano huu, lakini kilele itakuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 8 2023 ambayo ndio siku ya birthday ya ndugu Musa. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Musa Ali Chiwaula, ni mratibu wa mashindano ya Birthday Cup ambayo nimeandaa mimi mwenyewe binafsi. Nimeandaa kwa nia moja tu, yani kuishirikisha jamii katika jambo langu nililoandaa. Kwa hiyo nikafikiria niandae kwenye mstari gani, na ndio maana nikaandaa mashindano kuita vilabu vishindane. Timu ni 8, itaisha tarehe 26 ambayo ndio ni kilele na itakuwa ni siku ya sherehe yenyewe ya birthday. Siku hiyo ya kilele ambayo ni siku ya sherehe pia kutakuwa na matukio mengi sana yanahitaji kufanyika. Tutatoka sisi na ofisi pale Afri. Kwa hiyo wafanyakazi pale wa Afri tutatoka nao, tutaelekea zahanati ya Mbae pale Ufukoni, tutaenda kusafisha, kufanya usafi na kusalimia wagonjwa. Kisha tutarudi, tutafika Mchungurudi kwenye bomba la Mchungurudi mtaa wa Chundi, tutafanya usafi pale. Tukishamaliza pale tutarudi ofisini na hapo tutasafisha. Afu zeni baada yake pia watakuja watu wa benki ya damu, mwenye afya yake siku hiyo atatoa damu pale. Nimeanzisha haya mashindano naamini kwenye akili yangu mimi binafsi inawezekana ikawa ndoto ya mchezaji mmoja wapo katika hao wanaoshindana tukamwona mbele zaidi.
Kwa majina naitwa Muksini Mtungata, ni mwalimu wa Vision Line kwenye hili bonanza la Jamii Super Cup. Nashukuru tumeanza vizuri mchezo. Ni mchezo wa ufunguzi wa hii bonanza, lakini tumecheza vizuri. Bahati mbaya kwetu tumepoteza mchezo na tutajipanga kwa mchezo ujao inshallah. Of course mpira ili mtu afungwe lazima yapatikane makosa, kwa maana hata wewe mwenyewe umeona namna ambavyo tulikuwa tunacheza, lakini ni mistake ya vijana wangu, wenzetu wameweza kuzitumia vizuri. Wapongeze opponent wetu kwa sababu wamecheza vizuri pia, lakini pia wamepata nafasi mbili ambazo automatically zote wamezitumia na kukonvert mabao kwenye mchezo wa leo. Mpira ni mchezo wa makosa. Leo tumefanya makosa, tumepoteza mchezo, lakini tuna nafasi ya kujiuliza na kuelekea hatua ambayo inafuata. Kwanza ni washukuru waandaaji kwa maana ni kitu kizuri, hususan sisi jamii ya mpira, kwa maana juzi tumetoka kucheza fainali ya Mtenga Super Cup, leo tuko hapa tunaendeleza gurudumu la mpira, na sisi ambao tunapenda mpira tutoe wito tu kwamba watu wenye nguvu ya kifedha na uwezo wa kuanzisha mabonanza kama haya waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu inasaidia vitu vingi sana, kwa sababu kuna faida nyingi. Mojawapo ni kukuza vipaji, lakini pia kutuondoa sisi vijana kwenye akili tofauti na kufikiria mambo mazuri zaidi kwa wakati wote.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali. Kiukweli sehemu ya katikati tulikufa wote yani. Ndio maana wajomba wale kwa wanawini sana katikati. Mchezo ujao ni kupambana tu, juhudi kwa mbele, na mimi tutashinda.
Kwa jina naitwa Kisoda Masoda. Ni kocha wa Mkangala FC. Siri kubwa kile nilichowapatia wachezaji wangu wamekifanyia kazi ipasavyo. Ni hiyo ndio siri kubwa ambayo nilichowaambia huko mazoezini wamekifanyia kazi, ndio siri kubwa ya ushindi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tulijaribu kutumia makosa yao walioyafanya na tukaweza kujipatia goli hizo mbili. Nichowaambia mashabiki wa Mkangala FC, na sio Mkangala tu FC peke yake, mashabiki wote wapenda michezo waje katika viwanja vya Mbae ili waje kuiangalia Mkangala FC inavyoweza kufanya vitu vyake.
Kwa majina naitwa Dele Ali, ni captain wa timu ya Mkangala Combine. Kwa awali yote tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumepata matokeo mazuri. Hii game haikuwa kutafuta position, ili ilikuwa ni game kutafuta matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ambayo tuliyakusudia kuja kuyapata. Ya tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama. Kikubwa tusidili sana refa na tusidili sana na ukana mipira. Tudili kutafuta matokeo ili tuje kupata msingi baada ya game ya leo. Matarajio yetu sisi ndio tuwe mawina.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia wachezaji wakizungumza, lakini pia yule ambaye ameandaa ligi hii kwa upande wake naye alikuwa na machache ambayo amezungumza kama ulivyomsikia. Kutoka kwenye uwanja huu wa Mbae, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.